Yes, bana mambo vipi? Ujambo na karibu Media, kituo chako bora jasogezea update zote kali za mastaa mbalimbali ambazo zina trend kila siku ndani na nje ya Tanzania. Ungana nami presenter wako Biologist Andrew mpaka mwisho update hii kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapa Bio Media kwa wakati. Yes, bana, moja studio ambazo nataka kumekea hivi sasa kwa mitandao ya kijamii, moja studio ambazo zina trend na kuzua mjadala mingi sana. Hii ni baada ya dada taifa Odhefa Marekani bana, mzungumzia bidada Mange Kimambi bwana kumvaa bwana mkubwa Agrey ambaye ni miongoni mwa wale ambao wakisupport mapenzi ya jinsia moja, lakini kwa hivi sasa ameokoka na kumshushia kichambo. Hii ni baada ya siku ya juzi mzee Agrey bana kupitia kwenye moja ya video clip ambayo imekuwa ikisambaa sana kwa mitandao ya kijamii, alisika Agrey akizungumzia swala la yeye na mwanadada Wema Abraham Sepetu, japokuwa hakumtaja kwa jina, lakini kwa mujibu wa maelezo ambayo amekuwa akizungumza Agrey, imeonekana tu kwamba moja kwa moja alimface mwanadada Wema Abraham Sepetu ambaye alikuwa na urafiki naye kipindi kile ambacho yupo katika mambo ya kusapoti mapenzi ya jinsia moja kabla ya kuokoka. Alisikika Agrey akizungumza kusema kwamba sisi watu ambao tumekuwa katika ile list ya wale ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya ndoa ya jinsia moja bana, tumekuwa tukihitaji sana faraja, tumekuwa tukihitaji upendo kwa sababu familia zetu zimekuwa zikitutenga. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba tumekuwa tukitafuta watu ambao wamekuwa wakitusapoti, tumekuwa tukitafuta watu ambao wamekuwa wakitupenda. Sasa haimaanishi kwamba wale ambao tumekuwa nao karibu kwa maana kwamba kama vile wanasupport yale ambayo tulikuwa tukiyafanya, hapana, ila tumekuwa nao karibu kwa sababu tumekuwa tukiona ya kwamba wao wamekuwa faraja kwetu. Kwa hiyo dhahiri shahiri kwamba kipindi ambacho nipo huko, kwa maana kwamba kabla ya kuokoka nilikuwa na marafiki wengi sana ambao nilikuwa nikiwaona kama faraja kwao. Kwa hiyo kitendo cha mimi kuondoka huko msiwaingize kuonekana kwamba nao wamekuwa wakisapoti mapenzi ya jinsia moja kwa hiki ambacho nimekuwa nikikifanya kipindi hiko kabla ya kuondoka huko, kabla ya kuokoka. Ni kauli ambayo alizungumza bwana mkubwa Agrey kuonesha namna gani ambavyo amemtetea mwanadada Wema Abraham Sepetu. Hii ni baada ya maneno kuwa mengi sana kwa mitandao ya kijamii kusema kwamba Wema Abraham Sepetu bwana ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja kutokana na kile ambacho kimekuwa kikitrend kwa mitandao ya kijamii. Mara kadhaa ameonekana na hawa ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, na ndio maana Agrey ameamua kumtetea mwanadada Wema Abraham Sepetu kupitia hiko ambacho amekuwa akizungumza baadhi ya mashabiki bana, jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Na bwana mkubwa Agrey bana, hivi sasa watu wengi wamekuwa wakimpongeza sana kwa uamuzi ambao ameufanya kutoka kule ambapo amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja na kumrudia Mungu, kwa maana kwamba kuokoka, na kuwashauri wale wote ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja nao pia waokoke, na watu wengi sana wamekuwa wakimsupport sana hivi sasa bwana mkubwa Agrey kwa uamuzi ambao ameufanya, kwa sababu nchi yetu ya Tanzania bwana haisupport hayo mambo ya wale ambao wakisupport mapenzi ya jinsia moja bwana. Jambo ambalo kiukweli limekuwa likitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii na baadhi ya mashabiki kama nilivyokuambia hapo kuendelea kumpongeza bwana mkubwa Agrey kwa hiki ambacho amekifanya, kwa kwamba kwa uamuzi ambao amefanya kushift kutoka kule ambapo hakukumpendeza Mungu kuja huku ambako kunampendeza Mungu. Kwa hivi sasa bwana mkubwa Agrey bana ni mwanaume shababi, sio kama yule wa mwanzo, na alizungumza mengi sana kusema kwamba makundi na baadhi ya vitu kwa maana kwamba miadalati ndio ambao huwa inafanya kupelekea vijana kuingia huko, na aliwashauri baadhi ya mama kusema kwamba wale ambao wana watoto wa kiume wao wanawachunguza watoto zao kupitia magemu ambao wamekuwa wakicheza kwenye simu, kupitia video mbalimbali ambazo wamekuwa wakiangalia, lakini pia kupitia katuni mbalimbali ambazo wamekuwa wakiangalia kwenye television, kwa sababu hizo ndizo ambazo huwa zinafanya kupelekea watoto kubadilisha mindset, kwa maana kwamba kutamani kufanya yale ambayo wamekuwa wakifanya, kwa sababu kuna baadhi ya clips zimekuwa zikionyesha hayo mambo. Lakini pia ukiachana na hilo, amewashauri baadhi ya wazazi kwamba wachunguze watoto zao kila wanaporudi shuleni kutokana na ule ukaribu wa marafiki ambao wamekuwa nao, lakini pia matumizi ya vyakula mbalimbali ambavyo wanakuwa wakipewa huko mabarabarani. Ni kauli ambayo alizungumza mzee mzima Agrey, kama vile kuwashauri wazazi, lakini pia kuwashauri wale wote ambao bado wanasupport mapenzi ya jinsia moja na kusema kwamba wamrudie Mungu, sababu ukiwa na Mungu ndani yako maisha huwa yanakuwa mazuri kabisa. Ni kauli ambayo amezungumza bwana mkubwa Agrey. Sasa baada ya Agrey kama vile kutoa ushauri juu hiki ambacho kwa kiendelea kutrend kwa upande wake, ameonekana mwanadada Mange Kimambi all the way from Marekani kama vile kuchukizwa hivi na kitendo cha bwana mkubwa Agrey kama vile kumtetea hivi mwanadada Wema Abraham Sepetu kuonekana kwamba asupport mapenzi ya jinsia moja. Kitu ambacho amekizungumza mwanadada Mange ni kwamba hiki ambacho anakifanya bwana mkubwa Agrey kushifti kutoka huku ambako kusikompendeza Mungu kuja huku ambako kunampendeza Mungu ni jambo ambalo hata mimi kama dada wa taifa nimekuwa nikimpongeza mara kadhaa, lakini pia nimekuwa nikipongeza uamuzi ambao amekuwa akiufanya bwana mkubwa Agrey kwa sababu ni jambo jema, ameamua kumtumikia Mungu. Lakini kwa upande wa pili, kile ambacho amekizungumza kuhusiana na Wema, japokuwa kumtaja kwa jina, lakini dhahiri shahiri kwamba alikuwa na urafiki mkubwa sana na Wema, na kitendo cha kuonekana kwamba kama Wema amemtetea kwa kile ambacho alikuwa akifanya, kusema kwamba Wema asapoti mapenzi ya jinsia moja ni kitu ambacho sio cha kweli, kwa sababu Tokea Wema Abraham Sepetu bwana, bwana mkubwa Gray ameamua kushift kutoka huku ambako kusikompendeza Mungu kwenda kule ambako kunampendeza Mungu. Mwanadada Wema Abraham Sepetu kama vile amemind hivi na kumblock mzee mzima Gray, kwa maana kwamba hawana mawasiliano tena na Gray mpaka hivi sasa. Kwa hiyo inaonyesha namna gani ambavyo amemind kumuona Gray kutoka huko, kwa sababu walikuwa akipata kipato kupitia huyo Gray. Kwa hiyo dhahiri kwamba Wema Abraham Sepetu ni miongoni mwa wanawake ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja. Ni kauli ambayo amezungumza mwanadada Mange Kimambi kama vile kumwataki hivi bwana mkubwa Gray, kuonekana kwamba amemtetea mwanadada Wema Abraham Sepetu kwa hiki ambacho kimekuwa kikizungumzwa kwa mtandao wa kijamii ambacho alikianzisha mwenyewe mwanadada Mange Kimambi, lakini pia baadhi ya mashabiki ambao walikuwa wakimuunga mkono Mange Kimambi kusema kwamba ni kweli kabisa Wema Abraham Sepetu huenda ni miongoni mwa wale ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, kwa sababu mara kadhaa amekuwa akionekana na hawa watu ambao wamekuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja. Na tokea ameachana na bwana mkubwa Gray, tumemuona juzi kati hivi amesambaza video clip pamoja na picha zikimuonesha akiwa na mwingine ambaye amekuwa akisupport mapenzi ya jinsia moja. Sasa inakuwaje Gray amtetee? Kwa dhahiri kwamba Mange Kimambi amechukizwa na kauli ambayo amezungumza Gray ya kumtetea Wema, japokuwa kumtaja jina, lakini alikuwa na urafiki kabisa na Wema Abraham Sepetu. Kwa dhahiri kwamba imeonyesha ni namna gani ambavyo amemtetea Wema. Huenda labda Wema alimwambia Gray aweze kurekodi hiyo video ili aweze kumtetea, kwa sababu watu wengi sasa wamekuwa wakimshutumu kuhusiana na hiko ambacho kimekuwa kiendelea kutrend kwa mtandao wa kijamii kwamba Wema ni miongoni mwa wale ambao walikuwa wakisupport mapenzi ya jinsia moja, kwa kwamba amekuwa akiwasupport hao watu, na ndio maana mara kadhaa amekuwa akionekana nao kwenye mitandao ya kijamii. Ni kitu ambacho kilikuwa kimekuwa kitrend na kuzua mjadala mingi sana kwa mitandao ya kijamii. Sasa juu hiki ambacho mzungumza bwana mkubwa Gray ambaye ameokoka hivi sasa, unaona kwamba ni kweli mwanadada Wema Abraham Sepetu asupport mapenzi ya jinsia moja, ila amekuwa naye karibu na mkubwa Gray kwa muda mrefu kutokana na Gray mwenyewe kuzungumza kusema kwamba alikuwa akitafuta mtu wa faraja, amekuwa akitafuta mtu wa kukaa kuongea naye, ndio alimchagua mwanadada Wema Abraham Sepetu. Naisa kwamba ni kweli au ameamua kumtetea tu mwanadada Wema Abraham Sepetu kutokana na kile ambacho mkizungumza mwanadada Mange Kimambi. Drop ya comment hapo chini kwenye comment section juu kama kusogezea. I hope mmeenjoy kutufikia. Fahamu ya kwamba mwisho ya update bwana ndio mwanzo mwingine karibu kwa trend hapo Bio Media, ambacho nakuomba tu ni kuendelea kusala nasi bana kwa kubonyeza neno lililoandikwa subscribe, lakini pia unaweza kutana notification kwa kubonyeza alama ya kengele. Itakuwa rahisi sana kupata mfululizo wa habari zetu zote ambazo kuna trend hapo Bio Media kwa wakati. This is the voice of Biologist Andrew, the most expensive presenter from Bio Media. Baki nasi for more updates.